Mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari nchini MOAT, Dr. Reginald Mengi ametoa tahadhari hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa mashauriano ya amani na utulivu nchini, na kusisitiza kuwa kupitishwa kwa miswada hiyo kutasababisha ukiukwaji mkubwa wa uhuru wa habari, uvunjifu wa amani na ni kifo kwa vyombo vya habari binafsi nchini. Akitolea mfano, Dr. Reginald Mengi ambaye pia ni mwenyekiti mtendaji wa IPP amesema kifungu nambari 14 cha mswada wa sheria ya huduma za vyombo vya habari kinatoa amri kwa vituo binafsi vya utangazaji kujiunga na chombo cha habari cha umma kwa ajili ya taarifa ya habari ya kila siku saa 2 usiku, kinyume na ilivyo sasa.
Kwa maana nyingine, chukua mfano tu, ITV haitaweza kurusha taarifa yake ya habari saa 2 jioni. Itabidi badala yake itabidi kujiunga na TBC. Sasa yani unasema sasa chombo binafsi hakina ruhusa, hakina uhuru wa kurusha taarifa yake ya habari saa 2 jioni. Sasa ni tunarudi kule tulikotoka, yani kwamba basi hakuna uhuru wa vyombo vya habari binafsi kufanya kazi yake hapa Tanzania. Ni njia moja ya kuua uhuru wa vyombo binafsi vya habari. Sijawahi kuona nchi yote ambayo miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu serikali ya nchi hiyo inaanzisha migogoro na vyombo vya habari na vyombo vyote vya habari. Sasa sijui niseme nini. Ni matumaini yangu kwamba itafika mahali serikali ione kwamba wanachofanya sio sawa na wanapora wananchi uhuru wao wa kupata habari.